People, this is Creative Arts TV, ukipenda Ka TV. This is Michael Brown, ukipenda Michael the Journalist. After Don Bosco Marsabit, actually today I'm in Nairobi, Don Bosco Utume, here in Karen. Actually, it is an amazing place, as you can see. Actually, the environment is very cool and very awesome, actually. And actually, I really appreciate the way actually this place is. This is Don Bosco Utume. For those people who don't know where Don Bosco Utume is here in Karen, this is Don Bosco Utume. And I'm here actually to take some contents. Kama vile nimekwambia, niko hapa, lengo ni kuchukua content na pia kutoa update wewe kama msikilizaji pale ama mtazamaji uweze kujua ni kitu gani kinaendelea. Bila shaka tuna hamu ya kujua mengi kuhusiana na Don Bosco kwa sababu wengi wetu tunamsikia kwa jina au tunasikia maneno haya kwa jina, lakini niko hapa kuweza kuchukua mawili matatu, na hapa kabisa niko na ndugu yangu ambaye tutaenda kumfahamu jina na kazi anayoifanya katika eneo hili. Naam, ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brother Kevin Maranga, ni msalesiani wa Don Bosco. Niko hapa Utume kwa ajili ya masomo ya teolojia. Ni maandalizi ambayo tunapewa kwa ajili ya utume ambao ujao, hasa kwa kuwatumikia vijana.
Naam, brother, kabisa naweza kuwa ni bahati au pia ni neema pia ya kuweza kukutana na wewe hapa, na vile kama vile nimesikia kuwa uko hapa kimafunzo, pia bila shaka tutaweza kupata maelezo kamili kuhusiana na Don Bosco. Brother, kuna wale ambao walikuwa wanataka kutamani kujua, je, Don Bosco Utume inapatikana wapi katika maeneo ya hapa Nairobi?
Don Bosco Utume inapatikana jiji la Nairobi, sehemu ya Karen, Lang'ata constituency. Ni teolojia ambapo wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali tunakusanyika hapa kwa ajili ya masomo ya teolojia. Na kwa sasa hivi tuko 75 na 65 wanafunzi, na wale ambao ni formators wako watano. So jumla tuko 70. Yeah.
Naam brother, kabisa naweza sema kuwa Don Bosco amefanya kazi kubwa sana ukiachana na Afrika, pia nje ya Afrika kabisa kazi zake zinaendelea kuonekana, lakini kuna watu wengi ambao wanamfahamu kwa jina, wanasikia Don Bosco, Don Bosco. Je, wewe unaweza toa ufafanuzi kidogo aje kuhusiana na huyu mtu anayeitwa Don Bosco?
Don Bosco lengo lake la kuanzisha shirika ilikuwa ni kwa ajili ya vijana, na hii ilitokana na ndoto ambayo alipata akiwa na miaka 9. Aliona vijana wakipigana huku na huku, ndipo akaona kwamba ni vema awasaidia wa vijana wawe na utu, waje kwa watu ambao watasaidia katika jamii. Na ikawa ni ndoto ambayo iliendelea mpaka alipokuwa padri, na baadaye ndiye akaanzisha shirika. Na hiyo ndoto yake imeendelea na imeenea kote duniani. Na sasa hivi tupo kwenye nchi 135. Na hasa kwa Kenya tuko na nyumba 13 ambazo zinahudumia vijana hawa. Na hasa kuna wale ambao ni wa mtaani kabisa. Hasa nyumba hii ipo karibu na hao watoto ambao wanatolewa mtaani, wanaletwa huku, ndiposa wanahudumiwa, wanaonyeshwa jinsi ya kuishi vizuri, ndiposa baadaye wanaweza kujitegemea. Yeah.
Naam brother, kabisa nimesikia kuwa kazi ya Don Bosco inaendelea. Je, kuna wale watazamaji ambao pia wanapenda kujua wewe ni kitu gani kilikusukuma kabisa uweze kupata haya mafunzo ya Don Bosco au uweze kuwa Msalesiani?
Kilicho nisukuma mwanzoni, nilikuwa natamani kuwa padri, lakini sikuwa najua kwamba kuna mapadri wa watawa na kuna mapadri ambao ni wa jimbo. So mimi nilikuwa nataka kujiunga niwe padri, lakini nilipokuwa nakuwa, ndiposa nikagundua kwamba kuna shirika na kuna wale wa jimboni. Ndiposa siku moja tukapata mapadri ambao walikuja kutupa semina kwenye parokia yetu na ambao walikuwa ni wana Don Bosco. So walipoelezea kazi wanayoifanya nikawa na huo msukumo kwamba na mimi natamani niwatumikie vijana. So ndiposa nikajiunga nao na sasa hivi niko na vijana, na hasa katika nyumba hii nilipewa kazi ya kufanya utume wangu kule mtaani. Kwa hiyo nafanya na wale vijana wa mtaani ambao wametoroka makwao, wengi wanatumia madawa za kulevya nini, kuongelesha, kuwasaidia ili waweze kujitambua na waweze kurudi mtaani ama waweze kwenda shule wasome ili waje kujisaidia baadaye. Kwa hiyo na imekuwa ni msukumo zaidi, na naona miaka inaendelea kwenda nikiendelea kutamani niwe padri nije kusaidia hao vijana.
Na ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza na kututazama pale pale, anaitwa Brother Kevin kabisa, ni miongoni mwa mabrother ambao wako wanapata mafunzo hapa katika Don Bosco Utume, na bila shaka Don Bosco hapa kabisa mafunzo ndo yanafanyika ya wale watawa au wale ambao wako wanajiandaa pia kuwa mapadri pia na watumishi wengine. Nami niko hapa kabisa, kama vile tumesikia brother ametuelezea kuwa alivutiwa na maisha kwanza halisi ya mtakatifu huyu Yohane Bosco aliyokuwa akiishi naye akatamani, na unasikia kuwa anafanya pia katika huduma zake za kuhudumia wale vijana ambao katika mtaa. Na brother, bila shaka we ni mtu ambaye umeshapata experience ya kufanya kazi na vijana. Ni kitu gani ambacho kabisa unaona au ni challenge zipi mara nyingi unaona vijana huwa wanapitia sana sana ambazo zinawafanya washindwe kujielewa kile wanachokifanya?
Kwanza kabisa kama mimi ambaye nafanya nao, hasa wale ambao wanakaa mtaani, changamoto ninayoona kubwa ni kutojiamini na kukubali kwamba wanafaa kuwa na maisha mazuri, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamejitolea kuwasaidia na hata wanatamani watoke kule mtaani waweze kujitegemea, lakini kwa sababu wengi hawajafika ule umri wa kujitambua na kuwa na maamuzi mazuri, napata ni changamoto. Kwa hiyo tunachofanya au ninachofanya mimi ni kuwaelekeza na kuomba na kuwahimiza kila wakati ili waweze kuwa na huo msukumo wa kujitambua na kufanya maamuzi ambayo ni ya maana. Hasa wakati wanatumia madawa ya kulevya, lazima uongeleshe ili watamani waende rehab ili waweze kusaidiwa wajielewe na waweze kufuata ni kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni hiyo kwamba hawatamani, hawajafika ule umri wa kufanya maamuzi zaidi. Lakini pia haijafanya tukate tamaa. Tunaendelea kila wakati kuwahimiza.
Na ndugu mpenzi msikilizaji, bila shaka ulikuwa ukisikia Mtakatifu Yohane Bosco na ulikuwa ukifikiria kuwa maybe Mtakatifu Yohane Bosco anajulikana hapa nchini Kenya, lakini nchi nyingi hapa barani Afrika zinamtambua, na ukiachana na bara la Afrika pia nje ya Afrika. Na brother kabisa ni miongoni mwa watu ambao wako na ule uzoefu wa kufanya kazi na vijana, huwa anajua ni changamoto zipi wao wanazo zipitia, na mimi nilikuwa hapa kabisa kuweza kupata gumuzo na yeye. Na brother, neno la mwisho au swali la mwisho, ni ushauri upi ambao unaweza patia wale vijana ambao kabisa wako katika hiyo hali ya kuto kujiamini, hususa wale ambao unakuta wako na talanta lakini pia wanakosa ile confidence?
Ninachowahimiza ni kwamba wawe wasikivu kwanza na kuwa na tumaini kwamba changamoto wanazopitia katika maisha siku moja wanaweza wakatoka katika hizo changamoto, na itatokea pale ambapo watajiamini na hasa kuwasikiliza wale ambao wanawaelekeza. Kuna mabradha ambao wanawaelekeza, kuna walezi, kuna mapadri, kuna watu ambao wamejituma kwa ajili yao. Kwa hiyo wakiwa na huo moyo wa kuwasikiliza, inakuwa ni rahisi kwao kujitambua na kutoka katika hali hiyo ngumu. Yeah.
Na neno gani la mwisho unaweza achia wale ambao ni Masalesian duniani kote?
Kwa ndugu zangu Wasalesiani ambao tunawahudumia vijana, ni ombi letu ama ni ombi langu kwamba tuendelee kuwa na ule moyo hasa kuwahudumia vijana, hasa wale ambao Don Bosco mwenyewe alikuwa anawalenga, vijana walio mtaani, wasio na malezi mema. Tuendelee kuwalea ili waweze kujitambua, kujielewa na waweze kuwa na maisha mazuri ya mbeleni. Yeah.
Na ndugu mpenzi msikilizaji unayetutazama na kutusikiliza, ni Brother Kevin ambaye kabisa yuko hapa Don Bosco Utume kabisa katika maeneo ya hapa Karen here in Nairobi kabisa. Tulikuwa tukigumza mawili matatu kuhusiana na maisha pia Mtakatifu Yohane Bosco pamoja na jinsi utume unavyoendelea katika familia ya Kisalesiani, na umesikia kuwa kabisa huduma zinaendelea kuwahudumia vijana katika mtaa, na bila shaka yeye ni mmoja wa miongoni mwa watu ambao Washapitia hayo au hiyo experience ya kufanya kazi na vijana, hususa wale ambao wako katika mtaa ambao wanaishi kabisa maisha ya kujiamini sana sana. Nami niko hapa na nimeshukuru sana wewe kama msikilizaji pale pale ambaye umetutazama kwa muda wako. Thank you so much, brother.
Thank you very much. Uwe na jioni njema. Nashukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
KTV, creative to all the nations.